Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Inaonekana kabisa Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao hawana ndoto kabisa ya kuolewa na Majizo. Kwa sababu gani ninakwambia hivyo? Elizabeth Michael anaonekana kabisa hana shamsham wala hahitaji kabisa kuolewa na Majizo kwa hivi karibuni, kwa sababu ye mwenyewe kila kitu kinajionyesha wazi kwamba yupo na Majizo na ana furaha kabisa bila hata hiyo ndoa kuwepo. Ambapo kuna mtu mmoja alikuja na kuweza kukomenti katika Instagram ya Elizabeth Michael baada ya kuposti picha yake ambaye alikuwa yeye Elizabeth Michael, ambapo alikuwa na Majizo ambaye ni mkurugenzi lakini pia CEO wa EFM na ETV TV. So baada ya hapo bwana, shabiki huyo hapa ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la ZD Mumi Official aliweza kusema mwaka umeisha bila ndoa Lulu, ambapo Elizabeth Michael Lulu aliweza kuja kusema kikubwa punzi, ndoa tuipe mitano tena, au unasemaje mai wangu? E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Lulu ameweza kusema na kuonekana kama vile kwa sasa hivi ndoa kwake wamuache kwanza, bali ndoa waipe mitano kwanza, kwa sababu ni kama vile ndoa kwake yeye ingeweza kuja tu anytime, kama vile yeye angeamua ndoa hiyo hapo itokee. So Lulu anasisitiza kwamba ndoa sio kitu cha muhimu sana kuliko punzi. So punzi inabidi tuwe nayo, kwa sababu unaweza ukawa na ndoa alafu pia usiwe na punzi. Je, utachagua ndoa, utachagua punzi? So Elizabeth Michael Lulu ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutokewa na majanga makubwa sana kipindi alivyokuwa mtoto, ambapo aliweza kupewa kesi ya mauaji baada ya kumsukuma Steven Kanumba katika chumba ambacho alikuwa pamoja, lakini kwa bahati mbaya Mungu akaweza kumchukua na ikawa sababu ya yeye kuweza kufariki. Lakini pia Lulu Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijutia sana swala lile pale, na ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana swala hilo hapo kuzungumziwa, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao vitu vingi ama kichwa chake kinamuuma sana pindi mtu akimkumbushia katika hiyo situation. We mwenyewe unaweza kuimagine kwamba ungekuwa na situation namna gani kama kitu kama hicho hapo kingeweza kutokea kwa upande wako, basi ungeweza kuona ukubwa wa kitu hicho hapo, usingeweza kuchukulia poa hata kidogo, kwa sababu kila mmoja anajua maumivu na kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo mtu yoyote angeweza kupatwa na chochote. So kitu hicho hapo ni kitu cha kuzingatia sana na ni kitu cha kuelewa sana kutokana na kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa mtu yoyote. So bwana, lazima ufahamu tu kwamba Elizabeth Michael Lulu ni mmoja kati ya wasichana ambao ni wajasiriamali, lakini ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajua sana kucheza movie, na movie zake bwana zimekuwa zikienda na kila mmoja amekuwa akipenda sana jinsi gani ambavyo Elizabeth Michael amekuwa akifanya kazi zake. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana kwa Elizabeth Michael, na kila mmoja amekuwa akimsifu Elizabeth Michael kutokana na kazi, lakini pia kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika maisha yake. Inaonekana kabisa Elizabeth Michael Lulu amelizika sana na maisha yake ambayo ameendelea kuishi na Majizo ambaye ni mkurugenzi wa EFM Radio na ETV. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa Elizabeth Michael kwa sasa hivi alichobakisha yeye ni ndoa tu, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao amezidi kuwafungukia fans wake na kuonekana kama vile ndoa yake ameipa mitano tena, kwa sababu kama vile Elizabeth Michael watu wengi wamekuwa wakimsumbua sana kuhusiana na ndoa yake yeye na Majizo. So kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yao ni siri yao, na kila mmoja anajua kabisa Elizabeth Michael ni mtu wa aina gani na yeye anahitaji kitu gani mwenyewe, na ndio maana watu wengi hupata tabu sana kuhusiana na maisha ya Elizabeth Michael Lulu, kwa sababu anaonekana kabisa kila kitu ambacho ameendelea kukifanya yeye mwenyewe anajua na ni kwa nini anakifanya. So watu wengi inatakiwa tu watulie kama walivyotulia vile vile, kwa sababu Elizabeth Michael bado ni msichana, lakini pia bado anajielewa sana.
So tunaona mpaka sasa hivi ELIZABETH MICHAEL Lulu ameweza kumu-unfollow Wema Sepetu baada ya zile heka heka ambazo ziliweza kutokea katika ile interview ambayo iliweza kuonekana ya Wema Sepetu akimhoji Mama Kanumba na kuonekana kama vile alikuwa anatia maneno fulani kama vile ya kuchonganisha Mama Diamond Platnumz, eti Mama Diamond Platnumz, Mama Kanumba, lakini pia na Elizabeth Michael. Tunajua kabisa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakitamani sana ni kujua ukweli ambao ungetokea siku ile ambayo kifo cha marehemu Kanumba kiliweza kutokea, kwa sababu kifo kile pale kiliweza kutokea pindi tu pale ambapo kulitokea kurupushani kati ya Elizabeth Michael Lulu na Steven Kanumba, ambapo siku hiyo hapo ndipo ambapo aliweza kupoteza uhai wake. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu hawa hapa wamekuwa na vitu vikubwa sana, lakini pia vitu vingi sana. Kila kitu kingeweza kutokea, lakini kwa sasa hivi inaonekana bado hali si shwari kati ya Elizabeth Michael na Wema Isaac Sepetu. Mafanikio ya Elizabeth Michael Lulu yanaonekana kuwa makubwa sana na Lulu anaonekana kwamba ameweza kupiga hatua moja wala nyingine, kwa sababu kitendo cha Lulu kuweza kusimamisha mjengo kama ule pale ni kitu kizuri sana na ni hatua kubwa sana ambayo kila mmoja angeweza kuitamani kuwa nayo, na lazima kila mmoja ajue tu kwamba Lulu ni mmoja kati ya watu ambao ni mafighter na ni mmoja kati ya wanawake ambao ana akili sana katika swala la utafutaji. So lazima kitu kama hiki hapa kingeweza kuhappen kwake, kwa sababu yeye ndo anajua ni jinsi gani ambavyo angeweza kucontrol maisha yake, lakini pia angeweza kujimeki mpaka kuweza kusimamisha kamjengo kama hako hapo. Haters hawakosekanagi na kuonekana kabisa hawataki, lakini lazima tu uelewe kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vya kuzingatia sana basi ni kuhakikisha tu kwamba unakubali yale mafanikio ama maendeleo ya mwenzako. So Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kukubalika, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima wapewe appreciation kubwa kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya. Wanawake ni wengi, lakini kuona mwanamke anapiga picha kama vile kusimamisha mjengo, ujue sio kitu kidogo hata kidogo. Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao siku zote hawakopeshagi. Hata kama ungekuwa ni mwanae, hata kama ungekuwa ni nani, basi angeamua kusimamia katika ukweli, basi angesimamia hapo hapo. Esma anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kuachwa na mme wake, na Esma kama vile kujionekana kama vile ana kila kitu ambacho yeye anacho katika maisha yake, lakini bado swali linakuja pale pale, kwa nini Esma uweze kuachwa na mme wako? Na neno hilo hapo ndilo neno ambalo ameweza kulisema Mama Diamond Platnumz, na unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Mama Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawapendezewi na kila kitu ambacho kinaonekana ni cha uongo. Kwa hiyo kama ungeweza kuongea tu na kuonekana kama vile umemaliza, basi Mama Diamond Platnumz angeweza kuja na kuweza kukukosoa. So Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao anaweza kucontrol familia yake vizuri sana na isiende against na mtu yoyote. Kila mmoja lazima ampende mwenzake, na mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Ndio slogan ya Mama Diamond Platnumz katika maisha yake na katika familia yake. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Fans wangu wa nguvu kabisa. So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kuandika comment yako hapo chini ya video yako na kuweza kusema chochote kile kitu, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani staha, lugha nzuri, lugha ya adabu, lugha ya heshima, ili kila mmoja aweze kukuelewa na aweze kurespondi kwako vizuri kabisa. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.